Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Mahali hapa tunakwenda kusikia neno la Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu tusaidie, sisi ni watoto wako, tunahitaji uwezo wako, tunahitaji nguvu zako. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba na kuamini. Amen. Oh, watu wa Mungu, kichwa cha somo kinasema kwamba usimnyime mtoto wako mapigo. Usimnyime mtoto wako mapigo. Kwa nini Biblia tuambie usimnyime mtoto wako mapigo? Maana yake wazazi wengi tunalea watoto wetu kwa malezi machafu. Mfano, mtoto anatukana, mtoto hana adabu, mtoto hana heshima, mtoto ni muongo. Ni malezi ya mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto hao unakuta hawafundishwi kazi ndani ya nyumba, si wa kike si wa kiume. Akimaliza kula anaacha hapo sahani. Sasa kumbe hilo jambo hata Mungu linamchukiza, kwamba ndio maana akaandika katika Mithali akasema usimnyime mtoto wako mapigo. Bwana Yesu asifiwe. Mapigo yanayozungumziwa hapa si kuchapa. Biblia inatuambia mtoto apigwe fimbo tatu. Bwana Yesu asifiwe, ila ziwe za uhakika, usizidishe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tusome maandiko katika Mithali sura ile ya 23 mstari wa 13 mpaka 15. Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Mwanangu, kama moyo wako una hekima. Naona moyo wangu. Hapa anamalizia anatuambia hapa, amesema mwanangu, kama moyo wako una hekima, moyo wangu utafurahi na moyo wangu. Naona Biblia inatuambia usimnyime mtoto wako mapigo, kwani ukimpiga hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Unajua ujinga wa mtoto umefungwa moyoni kwake. Unamzuia usifanye hiki, anarudia mara ya kwanza. Usifanye hiki, anarudia mara ya pili. Usifanye hili, anafanya. Maana yake ni ujinga ambao uko moyo wake umefungwa kuzimu. Ukimpiga kwa fimbo hata kufa, utaiokoa nafsi yake na kuzimu. Ukishampiga maana yake anaogopa, hawezi kufanya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huu mkono wa wizi, mwanangu acha kulamba sukari. Kesho tena unamuona kadantia huko kwenye kabati katoa sukari Blue Band, yuko anaramba anakula, unamsamehe. Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu, siku ya nne mtwange fimbo zake tatu ziwe za moto. Usichape kwamba pya pya kila mahali jichoni unapiga. Biblia haijasema hivyo, imesema mpige fimbo tatu. Tatu ziko nani hapo zinazungumziwa fimbo. Kwa hiyo uwe makini sana mtu wa Mungu. Tunakwenda kusoma katika Mithali tena sura ile ya 22 mstari wa 15. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Unaona? Biblia inatuambia ujinga wa mtoto ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Ujinga anaofanya mtoto. Leo unakuta kwamba kina mama wanalea malezi ya kupenda wao, kwa sababu ni mtoto mmoja huyo, msichana sijui mvulana, haoshi vyombo mtoto, Hajui chochote. Mwisho wa siku, halafu mbaya zaidi wanawapeleka mashule ya boarding. Huko boarding mtoto hajui kufua, hajui kuosha vyombo, hajui kupika, mpaka anamaliza chuo kikuu hajui kufua nguo yake ikatakata, hata nguo ya ndani anamwachia msichana wa kazi. Hapo ndipo shida sasa. Alafu anakuja watu wa hivyo, anakuja anapata neema na kibali, anapata mume, lakini ni mchafu. Ni mchafu, hajui kufua, hajui kudeki, hajui chochote. Akimaliza kula, kwa sababu ndo mtoto yeye, akitoka chuo haambiwi, akitoka shule mtu hasikiki. Kitu tu kidogo, mama na njaa. Binti mkubwa, umeshafika ule umri wa kuitwa mama, unafuriwa mpaka nguo ya ndani, unakula sahani unaacha hapo hapo. Malezi ya kina mama hayo. Malezi. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Unamlea hivyo, jua ya kuwa utapata shida sana. Mtoto akitoka hapo, kila kitu dada, akiwa anavua nguo ya ndani, anaacha hapo, anaingia kwenye hali hiyo ya kuitwa mama kabisa, anajijua kabisa hii ni hali na tarehe zangu zimefika. Hajui kusafisha bafuni, anafika anachafua chooni huko, anapaka paka mauchafu yake, manguo ya ndani anayaacha, anamuita msichana wa kazi. Hiyo yote ni kwa sababu ya wazazi kutokujua kulea watoto katika maadili mazuri ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ngoja nikwambie, mimi na watoto wawili. Na watoto wawili. Huyu mtoto wangu huyu nilienda kumtafuta kijijini. Kazi anafanya vizuri, huwezi amini. Kuosha vyombo, ndio maana bibi yake alimkatalia. Akiamka maana mimi nilipofika alikuja kunipokea. Ila kumbukumbu namkumbuka vizuri. Hakuna mzazi ambaye anaweza kupotea mwanae, hata kama ukimwiba atamjua. Basi alikuja kunipokea. Akiamka asubuhi, cha kwanza alikuwa anakuja kugonga chumbani ambako nimelala. Mama, naitikia. Ananisalimia, shikamoo mama, mahaba. Mama, saa hizi mimi naenda shule. Sema haya. Akirudi anasalimia, anaosha vyombo, anachota maji, ni wa kiume. Sasa bibi yake akaniambia kwamba ukimchukua huyu mtoto, nilikuwa nimeumwa mwaka mzima, sina mtu wa kunioshea vyombo, sina mtu wa kunipikia. Huyu hapa ndo alikuwa anapika, anaosha vyombo, kila kitu. Kwa hiyo ukimchukua utakuwa umeniumiza sana. Unaona sasa, wakaanza kumgombania, nikasema sawa. Akasema subiri amalize shule darasa la 7. Haya. Sasa kitu cha kwamba kwa nini ni mtoto wa kiume aoshe vyombo? Ni kwa sababu ajue kufanya kazi leo na kesho atakuja kusaidia nani mke wake kwa baadaye. Leo kuna watu jamani, wake zao wanaumwa, mwanaume hajui kupika, hajui chochote, ni kwa sababu ya malezi. Alafu huyu mtoto wangu wa pili ana miaka 8, anajua kufua. Alianza kufua na miaka, niliwaambia aanze kufua na miaka 5, wamfundishe kufua nguo yake ya ndani. Kanafua, kanamaliza, kanaanika. Na zikianikwa zikakauka, achukue pasi, apige pasi nguo zake. Kwa hiyo alianzia 5, 6, 7, saizi mpaka 8, hana shida yoyote, vyombo anaosha, nguo zake anafua. Ila bibi yake ukataa, anasema hizi nguo zitafubaa, lakini anafua vizuri, vyombo anaosha vizuri, anafuta vizuri, anapanga. Kwa sababu gani nisisitize mtoto alele, wamlee hivyo? Ninajua haya ni maisha, leo na kesho ataishi kwa watu baki, kwa watu ambao wasiowajua, lakini awe na mapungufu mengine, sio kwenye kazi. Lakini leo unakuta binti hashikiki kabisa. Kina mama unaitaka mbingu. Lea mtoto wako katika maadili. Wewe usiangalie kuna msichana wa kazi, wala kama ni vyombo wote waoshe vyombo. Huyu anafuta, huyu anapanga kwenye kabati. Muda wa chakula, huyu anaandaa sahani pale, Huyu anapika chakula. Weka zamu mama kwa watoto wa kike na wa kiume. Kama ni kudeki, wadeki. Huyu anadeki, huyu anaangalia vitu vingine. Kwa hiyo hiyo itakusaidia. Biblia inatuambia kwamba usimnyime mtoto wako mapigo. Ukimpiga hatakufa. Utampiga lakini utaiokoa nafsi yake na kuzimu. Unaona? Kwa nini Mungu aseme tuwe tunawachapa? Leo mtoto ana majibu. Yaani unakuta anakujibu majibu ya shortcut, yani ya mkato tu, anajua yeye. Hili ameshatoa hili. Alafu kiangalia mtoto mdogo. Alafu na uongo. Unafikiri ukimlea hivyo leo na kesho ataenda kwa nani? Hajui kuosha vyombo, hajui kufua, hajui kupika. Nani atampikia maisha haya? Haya unayoyaona haya kwa damu na nyama, haya maisha unayoyaona kwa macho ya damu na nyama. Haya maisha. Haya tunapishana na mwili wa damu na nyama. Haya maisha ataishi kwa nani kama usipomfundisha kazi? Hata kama anasoma, likizo akija, fundisha mwanao kazi. Fundisha kazi. Yaani weka muda watoto wajue kazi. Mimi wanawaambia kabisa, yani fanyeni yote, mdekeze mnavyojua nyinyi, lakini kwenye kazi mtoto ajue, afundishwe akiwa mdogo, akikua atakuwa moto. Atakuwa moto. Kuna watoto wengine kuosha vyombo mpaka aitwe fulani, osha vyombo, nakuja mama, huko anacheza. Mama, natoka, naenda kujisomea. Mama, naenda kwa nani? Mama, naenda. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo mamaye. Sasa wewe mama unaelea watoto kwa njia mbaya, wewe baba unalea watoto hivyo, eti watoto wangu wamefiwa na mama, kwa hiyo hawawezi kuteseka. Na kazi, ataenda kuishi kwa shangazi. Watoto wa shangazi wanafanya kazi kila siku, watakuwa wanampikia, wanamfuria. Binti mkubwa ameshavunja ungo, hajui usafi mwilini mwake, hajui chochote. Akipika unatamani hata kutapika. Chakula hajui jamani, niliona mtu mmoja jamani, mpaka nisema Yesu nisaidie. Yaani binti mkubwa yuko chuo, hiyo siku kaja kumtembelea ndugu yake, akasema dada, nileta nikusaidie kupika. Nikasema haya. Nikamwandalia kila kitu, msagia nyanya, kila kitu, viungo. Lakini mboga ilibidi nisimamie kwa sababu nilikuwa naijua hiyo familia. Na chakula ambacho nilikuwa napika mimi walikuwa nakifahamu kwamba hichi chakula leo hajapika Naomi, kamwachia mtu huyu. Sasa akapika samaki, mama yangu. Yesu atusaidie. Samaki kachanganya manjegere humo, samaki kazichemsha, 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 maskini zikawa kama uji, mifupa mle mle, makorokoro yote yakafana kama matapishi ya mbwa. Yanayokwambia, nikasema, he, miaka yote hiyo hujui kupika. Jamani, mimi namshukuru Mungu sana, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Yaani ijapokuwa hakuna chuo ambacho niliingia kwamba wanapika, wanafanya hivi, wanapika, lakini Yesu Kristo amenifundisha Roho Mtakatifu. Naweza tu nikaamka hiyo siku nimeshaambiwa leo utapika 1 2 3. Na nikapika na watu wakala wakakubali. Na nilijiunga na shirika la wanawake live. Katika mapishi na katika usafi nilikamata nafasi ya kwanza katika wasichana wote ambao walikuwepo. Tulikuwa watu 80. 80, na wale wengine tu walifanya kusafirishwa kwa sababu wakiingia hapo ofisini wanafundishwa kufanya kazi wanaondoka. Lakini cha kushangaza kwamba nilipika hiyo mboga, kila mtu alikuwa anauliza aliyepika chakula hiki ni nani? Sijisifii, lakini namshukuru Mungu amenifundisha. Ni nani? Wanaambizana siku yule pale, nani? Yule pale Naomi. Nakuja naitwa ofisini, aisee umefanya vizuri.
Akili yangu nilivyosikia kwamba Naomi, nikajua nimeharibu. Akasema na kesho tupikie, leo tumekula chakula ambacho kiko sawa. Kwa nini? Nilikubali kufundishwa. Yaani mtu anapokufundisha kazi kwa wakati ule utasema ananionea. Hakuna. Acha akutengenezee njia, alafu atawaharibu watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Binti kama binti, mtoto kuoga lazima aanzie miaka. Leo kuna jamani, watu wanawapa wenzao shida. Mtoto wa miaka 9 unaenda kumwogesha baba mzima. Alafu wewe umeokoka unaangalia maumbile ya mtoto wa miaka 9. Ina maana wewe hivi Mungu unamchukuliaje? Wakati tu Biblia inaruhusu hapo kakiwa na miaka hata 5 mwisho, 4, 5. Yaani ndo anaenda futa kabisa. Kwa hiyo anza kufundisha watoto kuoga, anza kuwafundisha kufua hao wavulana vidogo vidogo, na wafundisha kwamba ukivua nguo yako ukitoka shule, kabla hajakaa kwenye kiti mtoto ametoka shule. Kuna wengine wanasoma day, wengine boarding. Hawa wanaosoma day si wanarudi nyumbani. Akifika cha kwanza mwambie msichana wa kazi au awaangalizie kama wanaoga maji ya moto, basi ajitahidi kuwachanganyishia maji, maana wanakuwa bado wadogo, hawajajua kuwasha hiyo gesi wala awachanganye maji mazuri ambayo anajua kabisa haya maji yanafaa kuoga mtu. Wakifika tu cha kwanza, huyu akiweka begi lake, fundisha kazi, ajue begi linapokaa la shule, ajue nguo chafu zinapokaa. Kwa hiyo akivua anajua hili ni beseni la nguo chafu, atie nguo zake chafu, aingie bafuni akaoge. Akitoka kule kama anakula, maana kuna wengine wanakula kabisa. Yawezekana kule shule awali vizuri watoto wanacheza awali. Kwa hiyo nyumbani wakifika lazima wasimamie wale, wewe kama msichana wa kazi wasimamie, maana kwenye kula hapa ni changamoto watoto. Kama umeandaa juisi au tambi, hakikisha unawafundisha yani watengenezee mazingira kwamba hichi chakula ya shuleni, kama umekula ugali basi nyumbani wakuta hata tambi. Hiyo siku ambayo wamekula shule pilau au wali, nyumbani wakute ugali. Hapo ndipo utaufanya mtoto kuwa vizuri kiakili. Pia mtoto wako mlishe chakula ambacho ni bora, mpe ufahamu. Maana chakula cha mwili na chenye kina faida yake, na chakula cha rohoni kina faida yake. Chakula cha kwanza ni cha rohoni, chakula cha pili ni cha mwili. Kwa hiyo hakikisha kama unatengeneza samaki, watengenezee vichwa vya samaki kama vile sato au sangara, yani au dagaa. Dagaa kwa mtoto. Namshukuru Mungu mimi amenifundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo watoto wadogo nilikuwa naanza nao pale anapoanza kula. Kwa hiyo tengeneza dagaa. Tengeneza dagaa, unaziosha vizuri, usizitoe vichwa. Unachemsha, utachukua karoti yako, utachukua kitunguu, utachemshia mle, utachukua yani ule inakuwa ni chakula cha kublend cha mtoto ambaye anaanza kula. Utachukua njegere, na kama ukipata kipande cha muogo sawa, ukikoswa magimbi, gimbi kipande unachemsha. Hakikisha vinaiva vizuri, alafu kishamaliza blend vilainike, alafu lisha mtoto wako, alafu taniambia nini. Wanakuwa na akili zisizokuwa za kawaida kwa sababu ya kile chakula. Lakini pia mfundishe mtoto wako kazi. Sasa mimi nisingefundishwa kazi, nisingelijua chochote. Usimnyime mtoto wako mapigo. Sio sasa kupiga, sasa mnapiga. Pale unapoona umefundisha umechoka, haelewi. 2 3 mwisho. Usizidishe hapo. Kabisa. Fundishe kazi, fundisha watoto kwa unyenyekevu, wajue kazi. Wafundishe jinsi ya kupika. Unapoanza kupika, mtoto wa kike akae karibu na jiko, aangalie jinsi unavyopika. Watu wa Mungu, asanteni sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Huko mbeleni nitakuja kuwasaidia jinsi ya kutengeneza chakula cha watoto na jinsi chakula kinachowatia akili watoto mashuleni mpaka wanakuwa na akili. Ni kitu kidogo sana, lakini watu wengi tunashindwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, asante sana wakati kama huu tuna kila sababu ya kusema na wewe. Asante kwa neno lako.